Bwana, tunaweza tukasema kwamba NBC Premier League imeshamtanguliza mmoja kutokea kwenye ligi ya hapa Tanzania, na hii ni mara baada ya mchezo wa jana ambao umefanyika pale Saint Pedro kwenye uwanja wa Ivory Coast, huko ambapo timu ya taifa ya Kongo ilishuka dimbani kuchuana na timu ya taifa ya Misri au vipi? So mchezo dakika 90 ulikwenda kwa 1-1, zikaongezwa dakika 30, bado ngoma ikawa ni nzito, ikawa 1-1, watu wakaenda kwenye matuta bwana, au vipi? Zikapigwa penalty 5, lakini hakuna aliyofanikiwa kumshinda mwenzie, kwani kila mmoja alipata penalty 4 huku moja moja zikitoka. Na moja kati ya watu ambao walipiga penalty hizo 5 ni Enoch Inonga ambaye aliingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya moja wa mchezaji wa Kongo, na of course amecheza vizuri sana kwenye safu ya ulinzi, unafahamu mpaka game hiyo hapo imemalizika na akafanikiwa kutia kimiani mkwaju wa penalty, au sio bana? So then after wakaongezwa watu watatu, na baada ya kupiga wale wawili, wawili wa mwisho waliofuata ni magolikipa, kwa maana ya golikipa wa Kongo lakini pia golikipa wa Misri, unafahamu. Na Misri bwana walimchezesha golikipa namba 2, au sio? So bahati haikuwa kwao Misri, walipoteza game baada ya golikipa wao kukosa mkwaju wa penalty ambao uligonga mwamba ukatoka nje, lakini golikipa wa Kongo ameibuka shujaa siku ya jana kwa kuifanikisha ama kuivusha hatua ya robo finali taifa hilo la Kongo, sio? So tunaweza kusema kwamba NBC bwana imeshamtanguliza mtu mmoja au vipi bana, kuelekea pale robo finali ya AFCON mwaka 2024 au vipi bwana? Tuambie, unadhani ni nani ambaye anakwenda pia siku leo? Unafahamu leo pia kuna mchezo ambao utahusisha wakali kutokea NBC, pia mchezo ambao utapigwa kati ya Burkina Faso pamoja na Mali. Huko kuna Diarra, kule kuna Aziz Ki. So tuambie ni nani pia ambaye atafanikiwa kuingia robo finali. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.